Ujambo mtazamaji wa Amashi Online TV, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina na kwa sasa ni kujuze taarifa hii. Baadhi ya wakazi wa kata ya Mtonga mjini Korogwe wamesema kitendo cha kupatiwa vitambulisho vyao vya taifa NIDA vitasaidia kuepukana na adha walizokuwa wakizipata awali. Hayo wameyasema katika hafla ya ugawaji wa vitambulisho hivyo kwa wananchi wa kata ya Mtonga. Pia wamewataka vijana kutopuuzia upatikanaji huu wa vitambulisho vya NIDA, kwani wanaweza kupoteza nafasi za fursa mbalimbali.
Jina langu ninaitwa Agnes Adolf Nyalusi. Changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo kabla ya kupata vitambulisho hivi, ilikuwa hata tukienda labda kwenye kuchukua labda mkopo, lazima uambiwe labda namba ya NIDA au kitambulisho pia cha uraia. Nazo wakati huo huna. Kwa hiyo inakulazimu uende, yani stress nyingi, yani unapata mawazo mengi kwamba sasa itakuwaje. Ina maana hata kama nataka kupeleka mtoto shuleni inakuwa ni changamoto kwa sababu mkopo siwezi kupata kama sina kitambulisho. Lakini pia tunafurahi kupata kitambulisho kwa sababu ninapokuwa na prosesi zangu za kufanya inakuwa ni rahisi kupata, yani kupata vile ninavyotaka kwa sababu ninacho tayari kitambulisho cha uraia.
Mimi kwa jina naitwa John Jonas Fungo, ni mkazi wa kata ya Mtonga, kijiji cha Msambiazi. Kwa kweli jambo hili mimi kwangu ni faraja kubwa sana. Ombi langu au ushauri wangu nilikuwa na shauri Watanzania hususani vijana wetu, maana vijana naona ndio kwenye changamoto, wanachukulia masihala hili jambo, lakini hili jambo ni la muhimu sana. Yoyote atakayepuuza kuto kulifuatilia kitambulisho hiki, mbele ya safari ya maisha yake itamgharimu yani gharama kubwa sana, na anaweza kakosa fursa nyingi.
Mimi naitwa Beatrice Helemani. Kwanza kabisa nashukuru kwa jambo hili ambalo limetufikia hapa Mtonga, maana sio kwa kawaida yetu wala sio kwa akili zetu, bali ni Mungu ametoa viongozi, amewapa ile haki ya kututembelea sisi ili tupate hiyo haki yetu. Kuhusu hivyo vitambulisho, yani baada ya kuvipata ni tuvitunze ili vidumu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Msambiazi Bwana Ayubu Kingazi ametoa wito kwa wananchi akitaka vitambulisho hivyo vitunzwe.
Wito wangu kwenu ni kwamba tunaambiwa kitunze kifanye nini? Kidumu. Kitunze kifanye nini? Kidumu. Kwa hiyo tukitunze ili kidumu, kitusaidie katika maendeleo yetu.
Bi Amina Bakari Irunga ni afisa msajili wilaya mamlaka ya vitambulisho vya taifa Korogwe. Ametumia jukwaa hili kuwakumbusha wananchi jinsi ya kupata vitambulisho vya NIDA kwa wale ambao hawajasajiliwa.
Kitambulisho cha NIDA ili uweze kukipata lazima kwanza ufanye usajili. Yaani huwezi tu kupata kitambulisho, lazima kwanza ufanye usajili. Na usajili wenyewe ni kwamba lazima ujaze fomu yetu ya NIDA. Kwa kuanzia fomu yetu haiuzwi. Fomu yetu inatolewa bure. Utachukua fomu ya NIDA, utaijaza kwa peni nyeusi kwa herufi kubwa. Kama huwezi kujaza, utamwomba mtendaji wako wa mtaa au mtu yeyote ambaye ana ufahamu wa kujaza akusaidie kujaza taarifa zako kwa usahihi. Sasa hivi ukija pale ofisini, cha kwanza tunachoangalia ni usahihi wa taarifa kwenye nyaraka. Je, taarifa ulizojaza kwenye fomu yako ya NIDA ndio hizo hizo ziko kwenye cheti cha kuzaliwa na ndio hizo hizo ziko kwenye cheti cha shule? Kama kuna shida yote, hata herufi moja, hatukuangalii usoni, tunakurudisha. Kaweke taarifa zako sawa.
Ifahamike kuwa uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya taifa NIDA kimkoa umefanyika Januari 15, 2024, mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba, ambapo kwa upande wa wilaya ya Korogwe ukifanyika Januari 26, 2024 kwa vitambulisho 42,099 kugawiwa kwa watendaji mbalimbali wa kata.